Yes, Jitu la Mungu tena hapa, Daniel Komba. Siku nyingine ya ajabu tena, Mungu amekupa nafasi ya kusikiliza maneno ya ufahamu. Neno la leo nitakuwa la baraka sana kwako. Peke yangu limeanza kunibariki. Sikiza kwa makini sana. Warumi 8 mstari wake wa 35 nasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Anauliza mtu wa Mungu huyu, Mtume Paulo anawaambia Warumi, nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Anajaribu kufafanua aina kadhaa za upendo kwamba ni nini. Anaongea cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne mpaka cha tano. Na nataka nikwambie jambo la ajabu la ufahamu. Neno upendo, upendo, mwanadamu huwa hana upendo. Mwenye upendo ni Mungu tu aliyemtoa mwanae anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Lakini asili ya mtu unayemuona mbele yako hana upendo. Mwanadamu anapenda baada ya kuona una kitu kizuri. Mwanadamu anakupenda kwa sababu tayari ameona una kazi, una pesa. Mwanadamu anapenda kwa sababu anakuona tayari wewe ni binti mrembo mwenye figa nzuri ya kuvutia. Mwanadamu anakupenda kwa sababu umevaa vitu vya gharama, anasema wewe mzuri nakupenda. Anakupenda kwa sababu. Sasa nikwambie vizuri nielewe. Mwanadamu anakupenda baada ya Mungu kupenda, kwa sababu Mungu akishakupenda akakupa kibali, ndiko mwanadamu hutumia kibali hichi chako kukupenda baada ya kuona kwamba Mungu alishakupenda, akakuumba vizuri, akakupa pesa, akakupa kazi, akakupa akili, akakupa muonekano bora, akakupa kazi nzuri unaoifanya. Kwa mwanadamu akisema anakupenda, anakupenda kwa sababu tayari ulishapendwa na Mungu. Ngoja nikwambie, usitamani watu wakupende. Usipambane nao sana wakupende. No. Usihangaike nao kwamba kuone unafaa. No. Inawezekana wakakuona kabisa ufai. Naomba nikwambie, jipende mwenyewe kwanza. Jisamini mwenyewe kwanza. Jijali mwenyewe kwanza. Jiambie mwenyewe, mimi ni mzuri, mimi ni mtu bora, mimi nafaa, mimi navutia. Jithamini mwenyewe kwa sababu wewe ni wa thamani na Mungu anakupenda. Usilazimishe watu wakusifu, jisifu mwenyewe. Sema mimi ni handsome, mimi ni beautiful, mimi ni mrembo, mimi ni mzuri, mimi nina heshima, mimi ni mtu bora, mimi nina akili sana, mimi nimeumbwa vizuri mno. Jikubali mwenyewe kwa sababu ulivyo Mungu amekukubali. Ndio maana umefika ulipofikia. Wewe ni mtu wa thamani sana, ni mtu mwenye nguvu sana, shujaa ujae. Bye bye, umebarikiwa. Shalom.